Majina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Michael Heleli Steven, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro. Leo tulikuwa na semina kwa madereva wa mkoa wa Kilimanjaro, madereva wa serikali. Semina hii inalenga kuondoa changamoto ambazo zinajitokeza barabarani. Baadhi ya changamoto ambazo tunaziona katika madereva wa serikali ni kufanya makosa ambayo yanachangia ajali kwa magari ya serikali, lakini pia na kuchangia ajali ambazo zinaweza zikawa na madhara ya vifo pamoja na majeruhi pamoja na mali za serikali ambazo zinabebwa. Kwa hiyo kwa ujumla tu kwamba tunapofanya semina kama hizi, si kwamba pengine labda kwa namna moja au nyingine kwamba tunajua ajali nyingi chanzo chake ni kufanya makosa barabarani. Kwa hiyo hayo ndio yanayotokea sasa kwamba ajali imezaliwa kutokana na nini? Na kufanya makosa. Kwa hiyo hilo limekuwa lalamiko kubwa kwa magari mengi ya serikali kwamba baadhi ya madereva hawafuati sheria, kuovertake sehemu zisizoruhusiwa, sehemu hatari, kukimbia sana hata sehemu ambazo wana overtake kama kwenye zebra. Kwa hiyo hilo linachangia ajali. Lakini yote hata kama kwa namna moja isitokee kwa siku hiyo, lakini tayari tunaona wazi kwamba kuna ongezeka umomonyoko wa maadili, kwa maana katika namna utendaji wa kazi, kwamba anajijua tukiwa dereva wa serikali basi we ni kuvunja taratibu. Hapana, kwa sababu dereva yeyote wa serikali anapaswa kuwa mfano kabisa, kwamba yeye ndo anapaswa kuleta picha halisi ya serikali kwamba anafata sheria. Lakini huwezi kuwa dereva wa serikali wewe ni mvunjifu wa sheria, halafu hao wengine ambao sio wafanye nini sasa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho semina hii ililenga kuwabadilisha sasa, kwamba watambue wanalo jukumu la wao kuhakikisha kwamba wanazifata zile sheria. Sheria za barabarani hazijawekwa kwa ajili ya watumiaji wengine ambao sio magari ya serikali. Hapana, kuanzia magari yote ni lazima yafate taratibu na sheria, kanuni zote za barabarani. Angazo langu tu kwamba madereva wa serikali wafate sheria. Hao ndo wanatakiwa wabadilishe sasa katika namna ambavyo walivyokuwa wanafikiria kwamba labda wao wako juu ya sheria. Sasa warudi kwenye mstari kwamba wao ndio mfano mzuri kwa madereva wote, lakini kwa namna ya kuweza kuwa mfano katika kutoa elimu pia kwa madereva ambao ni wavunjifu wa barabarani, kwa sababu hawa madereva wa serikali kama wao watakuwa ni mabalozi wazuri, jeshi la polisi wataliwakilisha vizuri, kwa sababu hao muda wote wako barabarani wanazunguka. Kwa hiyo watakemea hata tabia mbaya za madereva wa magari mengine binafsi na magari mengine ya biashara ambayo wanafanya na vunja sheria na kuweza kutoa taarifa. Lakini kama wao ni wavunjifu, usidhani mhalifu ataweza kumtolea taarifa kwa mhalifu mwenzake ama mkosaji mwenzake. Hawezi kutoa taarifa. Lakini kama watakuwa ni mabalozi wazuri, watatoa taarifa kwa sababu muda wote wako barabarani wanafanya kazi, viongozi wetu wanazunguka barabara zote. Kwa hiyo watatutolea taarifa. Lakini sasa hivi taarifa hatuzipati kwa sababu wao ni wahanga wa hilo tukio, matukio ambayo ya kuvunja sheria. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye na tubadilike.
Na endapo mkimkamata dereva amevunja sheria ni wa serikali, ni nini mnachukua, hatua gani mnachukua?
Adhabu nimesema lazima waandikiwe faini ama kuwafikisha wengine kuwafungia leseni zao, kwa sababu hatuwezi kuona dereva wa serikali anaendelea kuvunja taratibu na sheria. Lazima sisi tuchukue hatua ili kuondoa hatari ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo hilo sisi ndio hivyo, sheria muda wote tunachukua adhabu. Kama ni kosa ambalo ni la kawaida, ataandikiwa faini na analipa papo kwa papo, kwa sababu haina ile kusubiria siku 7, analipa pale kwa pale shilingi 30,000 kwa kosa moja. Lakini yapo makosa ambayo anaweza kafanya makubwa, ambapo tukachukua hatua kuwapeleka mahakamani.
Mkakati wa kwanza ni huu ambao tunaufanya. Kwanza, elimu kwa madereva. Tumeanza elimu kwa madereva, hatukuanza leo, lakini tunaendelea na msisitizo. Ndio maana tukaandaa kupitia mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kilimanjaro, kutuwezesha kuita taasisi mbalimbali za serikali ili waweze kupata elimu.
Na tunawapa elimu mbalimbali, sio tu mambo ya jinai, lakini pia wanapewa mambo ya mifumo ya magari, ubovu wa magari, vyanzo vya ajali kwa mfano vinavyosababisha na binadamu, madereva kwa mfano mwendo kasi, ulevi, kuyapita magari mengine sehemu ambazo haziruhusiwi.
Madereva wa magari ya serikali wao ndio vioo, wanapaswa kuonyesha mfano kwa watumiaji wengine wa barabara. Yaani dereva mwingine aone dereva wa serikali anapoendesha chombo chake cha moto kwa ubora unaotakiwa, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zote, na yeye aweze kuiga kile kitendo. Lakini dereva wa serikali ukifanya kinyume na hicho, manake na huyu ambaye anaendesha gari yake binafsi anaweza akafanya kwa kuona kwamba wewe unaendesha chombo cha moto cha serikali umeshindwa kutekeleza yale ambayo serikali imeagiza au sheria inaagiza. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona ajali ambazo zinasababishwa na hawa madereva. Lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba hizi ajali ambazo zinasababishwa na makosa ya kibinadamu tunayaondoa kabisa. Madereva wanafuata sheria, kanuni na alama zote za barabarani.
Matairi tunaweza kusema ni chanzo kikubwa cha ajali endapo halitafuatiliwa na kuweza kukaguliwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria na mwendelezo wa mtengenezaji kama anavyoelekeza.
Wapo watembea kwa miguu hawataki kuvuka kwenye vivuko ambavyo vipo. Tunawaokoaje
Tairi ni bidhaa kama bidhaa nyingine, inatakiwa ikaguliwe na kuhakikiwa kila wakati, kuhakikisha kwamba kabla ya kufunga kwenye gari linatumika likiwa katika matumizi sahihi kwa kulinda mazingira na afya ya mtumiaji anayeendesha chombo sambamba na watumiaji wengine wa barabara.
Anakatisha sehemu isiyo na zebra. Ndipo pale wewe dereva kujihami unapaswa. Wapo madereva mabasi hivyo hivyo nao wana
Kwa kuwa hakuna shaka kwamba katika nchi yetu tunaweza kusema ama kuthibitisha kwamba
sasa, unaendeshaje? Ndio wengine sehemu kubwa ya madereva,
kuna uzembe ambao unafanyika wa kutokuweza kuhakiki matairi, ambapo watumiaji wengi wamekuwa na mazoea ya kwenda kununua na kufunga pasipo kuangalia muda wake wa matumizi, limetengenezwa wapi.
baadhi yenu mnaanza kushindana na dereva wa basi,
Na tunaenda mbali zaidi, hata kama limeshafungwa basi ni haki na wajibu wa dereva kufuatilia na kuhakikisha kwamba kila wakati anakagua mambo ya msingi ambayo yanapaswa kuwepo kwenye tairi, ikiwemo upepo,
unaweka kumbroko nyuma ghafla, kisa umembeba mkurugenzi, kisa umembeba nani. Sasa mwisho wa siku wewe fanya kitendo kile,
ujazo, kwa maana kama limezidi ama limepungua, navyo vinaweza vikawa vyanzo vya ajali endapo utatembelea upepo mdogo au utatembelea upepo mkubwa.
abiria wanaiact, si ndio? Wakishuka abiria, wewe utabaki na